Yes, amjambo wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya magharibi ama usiku huu wa leo. Na wasalimu nyote ambao mmekuwa mbali na karibu, na wasalimu wanaokuwa Ulaya, wanaokuwa Asia, Oceania, Europa na mahali pengi pote kabisa kwa siku kama hii ya leo ambayo tunaendelea kabisa kuwaambia ya kwamba tunakuwa mbele za mikrofoni ya Holly Officiel hapa kwenye studio yetu kabisa kamili, na tukitoa jambo kwa kila mtu, kila mwanamemba wa Holly Officiel kabisa, mpenzi wote wa Kolomboka kabisa, namtolea jambo nikisema weekend ilipita namna gani ama dimanche ilipita namna gani. Ulienda kanisani, ulimwabudu Mungu, ulifanya yale ambayo inayohitajika kama vile Mkristo ama kama vile watu wengine. Najua Waislamu wao wanaingia siku ya tano. Waadventisti wanaingia jana kwa siku ya posho, lakini sisi tumeingia leo siku ya Jumapili ama dimanche. Na hapa ni kitu ya maana sana tena sana kabisa kwetu bila ubaguzi. Shene hii ama studio yetu hii ni studio ya Wakongomani wote na wasio Wakongomani nao wanahitajika kwenye studio yetu. Hatuna ubaguzi yoyote ile. Manake hapa uwe mtu wa Bukavu, uwe mtu wa Goma, uwe mtu wa Kisangani, uwe mtu wa Lubumbashi, uwe mtu wa wapi, tunakusemea gisi tunavyotaka na tunasema kile ambacho tunachoona na kusikia. Samahani, tuna macho, tuna masikio, tuna akili, tuna mikono, tuna miguu ambayo inaona, inasikia, inacheua, inagusa na inatembea. Hapa kabisa mimi ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe original. Kabisa ni mimi mwenyekiti mwenyewe original kabisa, nimekuja hapa leo. Mada yetu inaenda kusema juu ya nini? Tumejiuliza eske M23 ilitoka kule Kale, Walikale plutôt, ilitoka Walikale. Tulisikia shi bote mchana wa leo batu wote wanapiga mikono, oh, M23 ilishatoka Walikale, haiko tena Walikale, na baliandika barua kama banatoka kwa hiari Walikale. Vraiment, lakini acha niwaambie wandugu yangu, adui iko na bongo ya mingi sana, bongo ya mingi sana sana tena sana. Hii vita ni vita yenye inapita mubongo, donc iko guerre mu art ya menture, donc muko mayonetete mukwamo, donc nasema nini, ni teatre mwenye iko napitikana yenye shi bote hapa atuelewe na mie na weye mpaka sai kuko vitu vingine venye hauko naelewa, unajikuta na hii teatre yenye iko nafanyika ni teatre gani? Kwa kweli M23 baliipiga Walikale mu niveau moya ya yulu, force aérienne Sukhoi na H4 drone na Sukhoi zilipika M23 effectif ya kabambi sana, baliishia mu budongo, bamwa balizikwa, bengine manyama zili. Manake mimi nakwambia avion ya bamilitaire yetu ilifanya kazi moya mwaete, ungeliona hata Ilifanya kazi moya yenye mimi nakwambia batu mingi mungeliona hivi vyenye vilifanyika, mungelisema kabisa tuko na vitu.
Ni juu tu c'est comme si gouvernement yapendaka tu njo kugomboa, mais et peut-être c'est parce que biko nafanya ile ma dialogue ya nani ya politique ya système ya diplomatie, njo maana iko sasa vita iyaisha, juu banapenda bafikishe mwisho bale batu benye banasoutenir M23. Mais je vous jure que hii vita kama ishakaisha zamani, bangelifanya hivi gisi balifanya juzi na jana. Nakwambia 2 jours ndege zilipiga na chini, offensive ya wazalendo ilipiga Walikale, M23 ikakimbilia Mumbala mupori. Ilipokimbilia mupori banakosa na njia mule mule mupori, nyama zikabakula. C'est-à-dire que balikimbilia mupori, bakafika mupori, nyama nazo zinaanza kubakimbia ako kubakula, juu bazalendo baliingia mpori banakutana nyama zilikula bamoya na wengine sasa bakakimbia munjia ya kuelekea ngambo za wapi, za Kisangani mwa ile lepori. Donc ni mbala, ni pori kubwa, Ni pori kubwa ambayo inafika iko munjia ya kufikia mpaka Kisangani. Unapita tu mupori, haiko sasa kupita mabarabara, mupori njo bazalendo sasa balitambua kama bananza endea ngambo za kule ngambo ya Kisangani. Unaona kama balikuwa manasha pata déviation, njo bazalendo balibatangulia mbele, njo balipiga shenzi. Mina kwambia mu niveau moya ya yulu, balichunkumula shenzi mu niveau moya yenye iko professionnel sana. Bravo bazalendo, bravo batoto yetu. Hapa niko nakwambia bazalendo banafanya kazi, balifyatula risasi mpaka M23 RDF balipata kabisa cha mtamakuni, balilaga dunia wengi sana mwele pori. Alors kisha sasa banaona nyuma hakuna tena, hakuna gisi tena bapate njia ya kurudia bakutanane na wenzao, na mbele hakuna gisi tena bapate njia ya kukutanana na wenzao. Il faut sasa kutoke renfort Kanyabayonga yenye itakuya sasa iingie nawe mwele pori, iingie mwele pori ikutanane na bale irenforce bale benye biko mwele pori, niangalia taka inaweza récupérer mo bangapi. Vile njo biliendeka, njo banapenda baandike cessez-le-feu, baseme no banajiretirer kwanza, mukujiretirer yabo na njo batakuwa biko banajiinfiltrer mwele ile le même pori mpaka bafike ile ngambo za Kisangani. Njo vile vitu biko, njo vile mambo iko. Unaya kama Walikale iko na partie moya inagusa ku Sud Kivu ya Walikale yo yenyewe iko mu Nord Kivu, na ingine inagusa partie ingine inagusa mu Kisangani. Donc Walikale iko fasi yenye ko stratégique, iko milieu, banasema milieu stratégique. Hapa njo kitu kenye munapasha mjue bandugu yangu Bakongomani. Lakini wazalendo wakichangana pamoja na Force Armée de la République Démocratique du Congo FARDC, eloko ya makasi aérienne na offensive terrestre, mina kuambia wanafanya kazi moya yenye siaonaka kwa hii dunia. Nilikuwa naiona mu film ya Commando na Chuck Norris, mais leo mi naiona sasa na macho mambo ambao wanafanya kwa ndugu zetu bravo vraiment, que Dieu vous bénisse. Mukifanya hivi une semaine, M23 inapotea ku carte ya Congo. Ile mimi nawaambia ni kwa une semaine tu, mkiendelesha hii ije munacheza hivi, vraiment tunaweza piga mikono moya ya yulu sana mu niveau moya yenye inaweza kuwa ya kufurahisha.
Juu munatupigia shenzi vraiment, munafanya kazi mwenye munaifanya kabisa. Et aussi bananza lomba huruma, banatia mikono yulu, banasema il faut cesser les faits, il faut cesser les faits. Juu baangalie kama banaweza fanya byabo, badanganye dunia kama bana ikubali cessez le feu na maongezi nini nini nini, mais baangalie kama eske réellement bakitupatie cessez le feu tunaweza jiinfiltrer ndani na tunakutana wale watu kule benye balingia mpori, tunaangalia tuna renforcer. Hii cessez le feu ni ya bongo, ni ya unafiki. M23 ayajiretire mwile maparti za Walikale juu balikimbilia mpori, batajiretirer ye mwele pori. Banapenda baseme banajiretirer juu wapate gisi ya kutoka mpori. Ndio vile vitu viko juu sai niko nakwambia mu centre ya Walikale bazalendo ndio biko ndani na FARDC. M23 iko mumilima fulani fulani. Sasa bajiretirer wapi? Parce que banatudanganya. Selon journal yabo moya hivi banaita igihe.com inasema ya kwamba Rwanda imeshukuru sana, imepiga accent kwa wazalendo wa M23, maana wamekubali kutoka. Vile njo tangazo yao inasema, aseme wamekubali kutoka katika mingini ya Walikale na menginepo. FARDC kupitia Ekenge, General Ekenge, porte-parole wa leta ya kisoda ama mu militaire, anatangaza nasema mafasi yote yenye M23 iko itabakia zone tampon. Aseme M23 imekubali kujiretirer, ndio bana banakamata pause, abapendi atake ata moya, ikuwe FARDC ikuwe bazalendo, kusikwe mtu mwenye atatake fasi kwenye M23 iko. Bandugu yangu, tukwe tunasema bitu binye tutarudia amo na tukwe tunasema bitu binye biko. Munanisikia? Tukwe tunasema bitu byenye biko selon barua ya Force Armée Congolaise inasema hivi: kule kwenye M23 iko itakuwa kwanza zone tampon juu bameitika kujiretirer, banaitika kujiretirer kutoka muma fasi kwenye biko. Mais mpaka sai, depuis busubuhi mpaka sai hatuyaona kitu awa yoyote, hatuyaona retour zabo ama hatuyaona banatoka kwenye mafasi yenye balikuwa, bangali pale pale na maposition yabo. Tukikuya hapa Bukavu bangali muiye ya abayatoshele maarmes zabo mwele mamilima zote zenye balenda banatia mpaka sai bangali muvile ya Bukavu, bangali muvile ya Goma, bangali Walikale, bangali kule kote, bangali mwele mamilima yote bangali. Alors gouvernement yetu inasema ya kwamba basi baatake kwanza. Iyi ni politique ya kupatia nguvu M23 kusudi vita isiishe mbio, baendelee kuendelea kabisa kujirenforcer. Jana, kwa siku ya jana, Uganda kupitia mtoto wa Yoweri Museveni alisema nini? Alisema ya kwamba yeye anakuya kusaidia, na alisema muyombake kwa kupiganisha vita yote yenye iko anapitia mu niveau ya Congo.
Anasema nini? Yeye atapigana mpaka mwisho, na ile maongezi yote yenye FARDC iko inafanya, baanze kwanza baongee na yeye Uganda na Rwanda, kupitia ile maongezi yote kutatoka suluhisho ya amani. Tukwe tunaongea mzuri na tujue vitu vyenye tuko tunaongea vyaye. Tunafuatilia kila kitu kyote, si ni media. Wandugu wapendwa, vile njo vitu binashimama. Eske réellement M23 ilishatoka kule Walikale? Eske réellement M23 inaweza acha hii masite bila moto, bila moto ya mzalendo? Hapa na wewe ujiulize kama eske réellement aba wana banaweza acha ile mafasi. Ni bongo, basi badanganye, hakuna tafasi mwa kwenye M23 ilishatoka mwa hii mboka, na hawatatoka pasipo moto. Ile mimi nawaambia ni kweli, dawa ya moto ni moto. Ma distraction politique, ma distraction zingine zisikuwe. Adui iko na mayele ya mingi sana, anayua manipuler esprit ya mtu, anayua manipuler esprit ya gouvernement. Alors gouvernement iko mu cessez-le-feu, mais adui iko na renforcer mamilie zote. Kuko marenfort zingine ziko zinaingia Bukavu, kuko marenfort zingine ziko zinaingia ile Mawalikale na mafasi zingine zote. Unaona kama hivi vitu ifo kwenda navyo nini pole pole na kuwaza sana, kuangalia kule mbali. Bazalendo, musingie mupiège. Kama muliitika kukufia budongo, muitike kukufia budongo, musiitike kukufia mutu. Mie musinikufie, mukufie budongo ya mababu. Hii njo itatusaidia. Lakini mkisema munanikufia mie, sina mi kesho ndakufa, mtakufia sana na mi peke ninakufa kesho. Lakini tukufie budongo yenye ilituzala, bitofu yetu iko mwa hii budongo ya Kongo. Bitofu yetu biko hapa mwa hii budongo ya Kongo. Kufia ile kitofu yenye balikata bakatupia mbudongo ya Kongo. Je vous jure ça. Tena tutoshe ubaguzi katikati yetu. Hakuna uzalendo ya Murega, hakuna uzalendo ya Mushi, hakuna uzalendo ya Mubembe, hakuna uzalendo ya Muvira, ya Munyanga, ya Mukusu. Shie bote tuko tu wazalendo wa Kikongomani ambao kabisa tunapigania nchi ya mababu yetu, kuanzia hapa kwenye huko mpaka Kinshasa na kuendelea kando kando ya hapo pote, huko tu muzalendo. Bapende basipende, bakutukane basikutukane, uko aye. Alors tuachane na maneno maneno. Oh, Bitakwira alisema, oh, Vital Kamerhe alisema, kama walisema Vital Kamerhe siko Kinshasa, Bitakwira sanaishi Kinshasa, bakuye hapa bote bawili bakuye hapa, si batoto ya Est. Bukavu banajiuliza hivi, badéputés baliendaka wapi? Bone badéputés ya Sud Kivu abasemake balichaguliwaka juu bakwenda kula franga 21,000 mulikuwa munapokea, iko wapi? Muko wapi? Badéputés ya Sud Kivu muko wapi? Bitakwira ye peke njo mwenye kunasema nye bo munanyamaza kimya. Aha. Vingine Église catholique muko munafuchika mabunduki ya adui, munawekea adui mabunduki. Nyinjo église yenye muko na batu mingi. Mekoma muko Kisangani, nani kule Kisangani banatosha fasi mwevi mabunduki mu Église catholique. Hapa Walikale njo kwenye vita ilianzia mu Église catholique, wakati yenye banenda tosha ma cache d'armes zenye ziko pale. Alors mutuambie bapadiri, munakwaka ba pasteur wala munakwaka ba politicien? Mutuambie, eske muko watu ya Mungu wala munajidanganyiaka mubile? Koma nyinjo munaweza kuwa nafanya macache d'armes Mumungini Senko, Nyie njo munaweza fanya tena cache d'arme ya kuwa tena Bakristu benye nyie mutaongoza. Kwa nini?